Bana.
Abe mama.
Njoo uone. Kuwalima mashamba haya. Nini Shivana? Nini mwanangu?
Mama.
Nini mwanangu Shivana?
Nimeona watu wawili wana mapembe mweusi na mweupe, walitaka je kawanyima, wakataka kupigwa kupiga.
Hamna mwanangu, hiyo ni ndoto, umeelewa? Eh, kila mtu huwa anaota, umesikia? Haya, lala mwanangu. Hakuna chochote. Jifunike vizuri.
Nichekesha kweli wewe.
Dada.
Zile pombe mapuya. Maana wewe.
Unajua dada, kwa namna moja ama nyingine kwa huku kwa kijijini huku mambo kama yale siku moja moja. Siku moja moja. Maana yake si unajua pombe za huku inakuwa supu kisamvu. Wakati mwingine mara majani ya maboga. Leo majani ya maboga, mara umekunywa mlenda kusuza suza kinywaji. Unajua pombe zetu za mnazi hizi. Gazenyendeka nguvu.
Mama.
Chimate. Na cha kulima naanza kuitana tena hapo.
Mama. Mama, hiki nini?
Mwanangu.
Hebu angalia ilivyo. Sielewi.
Mwanangu, utemiwasi.
Utemi wase?
Ndiyo mwanangu.
Ndio nini mama?
Hili ni jiwe ambalo ni la thamani kubwa sana.
Jiwe?
Ndiyo mwanangu. Na hili jiwe Awena ndo lilimwaga damu nyingi katika ardhi yetu enzi za ukoloni. Wazungu, Wajerumani wamepigana na kuuana kwa ajili ya hili jiwe. Sasa mwanangu, una bahati kubwa sana.
Mama, mimi naogopa.
Tafadhali usiogope mwanangu, ila naomba hii siri uifiche, usimwambie mtu yoyote.
Sawa mama.
Utakavyoitoa siri hii,
Hebu kwanza mama niliona. Hili jiwe. Hili jiwe mama.
naomba uituze siri hii, usimwambie mtu yoyote. Utakavyomwambia mtu, tutamwaga damu kwenye ardhi yetu.
Sawa mama. Mimi nakuahidi sitomwambia mtu yoyote mama, labda kaka.
Mimi sina shida. Mimi sina shida yote mama. Mama sio wasiwasi na mimi mama.
Tena kweli uko kwenye pombe zako.
Wala mama matatizo hamna shida mama. Wala sio na wasiwasi.
Kaka, mama, mwanao aminiki kabisa. Mama, unajua mimi naogopa sana. Yaani siku mbili zilizopita Shivana aliniambia kwamba kaota ndoto. Na ile ndoto aliona watu wawili, mmoja mweusi akiwa na mapembe, mwingine naye mweupe mrefu. Lakini yule alikuwa na mrefu, alikuwa amebeba shoka. Lile shoka anamaanisha kwamba alikuwa anataka kunikata mimi, lakini tulikuwa tukifanyaje? Tukinyang'anyana jiwe. Lakini mama, leo kweli imetokea jiwe lenyewe si ndio hili mama?
Mayo we,
Mimi naogopa. Mama, jiwe lenyewe ndio hili mama. Na ukumbuke ulisema tukiwa shambani kwamba hili jiwe limemwaga damu ya watu wengi. Mama, naogopa.
tafadhali Awene, kuwa na roho ya ujasiri.
Hata sisi usikute itakuwa ni hivyo hivyo.
Hapana mwanangu, haiwezi kuwa hivyo.
Ni kweli mama.
Haiwezi kuwa hivyo mwanangu,
Mama, ni kweli kabisa.
haiwezi kuwa hivyo mwanangu Awene.
Mama, mimi naogopa.
Tafadhali kuwa jasiri, usiogope mwanangu. Na hili jiwe tushirikiane mimi na wewe, tulituze.
Shivana atalelewa na nani mwanangu? Angalia maisha tunaishi kijijini. Baba na hayupo.
Usiogope mwanangu. Nyamaza Awene.
Hivi Kudevela mpenzi wangu, maisha haya mpaka lini? Uwe tangu muda umeniambia dada yako anajua lile la thamani. Hivi unashindwa kumshawishi dada yako aliuze lile jiwe ili sisi tuje kuishi maisha mazuri? Eh? Hivi wewe umeridhika na maisha haya ya kijijini? Kusema kweli wa Mungu, mimi nimechoka. Nimechoka kabisa, na endapo wewe ukishindwa, mimi nitaondoka mjini, nitatafuta mume tu anioe kwa kweli.
Aya, mpenzi wangu hapo ndo nakosea. Kumbe wewe tatizo lako ni jiwe tu. Wewe niangalie mimi. Niangalie mimi nitafanya nini. Lile jiwe linachukulika na tunabadilika.
Kweli.
Wala usijali, lisikupe shida, lisikuumize kichwa, lisikurushe roho. Lile jiwe linachukulika na tunabadilika maisha yetu mpenzi wangu, tutakuwa tena watu wapya, sio kama saizi. Mbona madogo tu hayo.
Kweli. Mpenzi wangu nimefurahi sana.
Bebe. Sasa hivi lile fenesi lilishawiva?
Fenesi limeiva na nilikuwa nimeliandaa tu pale. Wewe ndo nilikuwa nakusubiria uende.
Eh. Basi twende bwana tu. Nikalile, najua limeshawiva vizuri eh.
Aya mpenzi.
Aisee, nakupenda sana.
Unyerere unyerere jo adagira basungu. Unyerere unyerere jo adagira batungu. Unyerere unyerere jo adagira batungu. Oje twikinilake ingome jetu ja kitata. Oje twikinilake ingome jetu ja kitata. Oje twikinilake ingome jetu ja kitata.
Bibi, bibi, nimeshiba.
Oh, umeshiba mjukuu wangu Shivana?
Eh.
Vyombo wamepanga vizuri?
Eh.
Basi. Mama Shivana.
Mama, nimekusikia muda mrefu kweli. Mama, nimekuona muda mrefu kweli ukishona hichi kitu.
Swali nzuri sana mwanangu Mama Shivana. Hiki unachokiona mbele yako unakiona ni cha ujinga ujinga, hakina maana, lakini kina umuhimu sana. Huu mfuko nashona kwa ajili ya kuhifadhia kitu cha thamani sana, na hicho kitu ni kwa ajili ya kizazi chetu.
Mama, una hakika iko kitakuja kutukomboa juu ya kizazi chetu?
Hakika mwanangu, amini usiamini. Unyerere unyerere jo adagira batungu. Unyerere unyerere jo adagira batungu. Oje twikinilake ingome jetu ja kitata. Oje twikinilake ingome jetu.
Dada huyo.
Ewo kaka.
Nakuona dada yangu.
Karibu kakangu. Leo asubuhi leo.
Sawa sawa. Ah, salama, vipi hali?
Safi.
Nakuona dada.
Na sasa moto.
Mama yupo?
Mama yupo, kaenda mtaa wa pili kumwangalia Binkwama.
Ah, ameenda kwa Binkwama. Ah, roho ya mama hiyo.
Kweli.
Sasa mimi bwana nimekuja na jambo moja. Hivi dada yangu, unaonaje haya maisha ambayo tunaishi hapa?
Maisha? Kawaida tu. Maisha kaka kawaida.
Unaona ya kawaida sana haya. Kwa hiyo ushalizika nayo maisha haya dada yangu. Au vipi?
Kama hivyo umetoka shambani, unabubunya nani viazi.
Lakini wewe dada, mbona unapenda kujishukuru namna hiyo? Hivi unajisikiaje unaposhuka tu mvua pumu? Unalalaje mvua ikinyesha, unalalaje huku umesimama?
Kaka, wewe hivyo umeanza kuiona leo?
Kwa hiyo
Miaka na miaka. Baraka.
ina maana kwamba umebobea katika hali hiyo. Sikiza nikwambie sasa. Jambo la pili, hivi unaonaje dada lile jiwe tukaliuza?
Haitowezekana.
Kivipi?
Hata siku moja.
Kivipi?
Haitowezekana na hakitowezekana. Hili jiwe sio langu mimi, wala halina thamani kusema yangu mimi, bali hili jiwe tunawekea hiki kizazi kitakachokuwa baadaye. Wewe utakapoenda kulibeba hili jiwe, elimu yako ya hapo tu, utakapoenda kuliuza, unajua utapata thamani kiasi gani? Ni ndogo sana. Acha kwanza mwanangu Shivana akue, asome, aje atanuke, auze ili akomboe kizazi chetu.
Sikia sasa nikwambie. Lile jiwe dada, mimi nilichokifanya, nimetumia ujasiri wangu kutafuta soko. Nimetafuta soko dadangu, na nikaulizwa jiwe la aina gani, lina rangi gani, nikamwambia lina rangi fulani. Basi akaniambia bwana, lete jiwe hilo, jiwe la hela, tukapate hela. Sasa dada, kwa nini unakuwa mzito wa kutoa lile jiwe tukapate hela tubadilike na maisha haya dadangu?
Sikiliza kakaangu wewe. Mali pasipo na elimu hakuna kitu.
Nahisi hata hizi mali tulizokuwa tulikuwa nazo, tungekuwa na elimu tulizoachiwa na wazazi wetu, tusingekuwa tunaishi maisha haya. Umeuza mashamba mangapi wewe kule?
Hivi wewe mbona mbishi?
Ndiyo, nimekataa. Nimekataa. Kama ingekuwa ni kweli hata mama yangu angenishauri kitu kama hicho. Kama kweli ungekuwa una pesa kusema kwamba una ujasiri, yale mashamba yale tuachie marehemu baba yetu, umeuza yote. Pesa imesaidia nini? Yale mahema yale umeuza yote. Pesa imesaidia nini zaidi ya kuchukua kwenda kunywa vilabuni na yule mwanamke wako basi.
Kwa hiyo mnakaza, si ndivyo?
Yaani ndio hapo hapo.
Kwa maana na wewe umekuwa kiongozi wa kupinga undugu. Maana mimi naona kama unapinga undugu hapa.
Mimi siwezi kupinga undugu. Mimi ni mwanamke, wewe ni mwanaume.
Utengeneze undugu hapo, unaua undugu.
Ninatengeneza. Sasa umekuwa mkali vipi? Eti.
Lazima niwe mkali, haya maisha mimi dada yamenichosha dada yangu.
Kama amekuchosha nenda mjini katafute pesa.
Mjini ukatafuta hela mjini, kwani hilo jiwe limepatikana wapi si kijijini?
Sasa
Dada, hela inatengenezwa kijijini, mjini matumizi dada yangu.
Sasa mawe yako mengi.
Ana wewe mbona mbishi?
Ndio. Bwana wewe, hebu nenda bwana wewe.
Unakaza au vipi?
Nenda, nenda, nenda.
Umenikazia?
Nenda, nenda.
Haina noma.
Haya, nenda.
Baki na jiwe lako.
Sawa. Hey. Tena nenda kabisa. Ukija hapa uje na maneno mengine, sio hayo tena. Sitaki. Una akili kabisa wewe. Hivi natamani sana. Hivi.
Shikamoo mama. Marahaba, ujambo?
Jambo.
Mama ametoka shambani.
Eh.
Na sisi tunapita, acha tukaamie ngedere huko.
Sawa.
Enguluvi, wewe yutupelia ikinu iki, lakini wewe tukukikagula kutigila ikinu iki chaulige vanu wolofu sana ipa. Enguluvi, twisuka ututange, tutange, tutange baba, tutange nguluvi, tutange baba, tutange, tutange baba, tutange, tutange nguluvi wangu. Bibi.
Msiogope. Mungu yupo pamoja nanyi. Mimi ni
Mimi ni malaika wa Kushi.
Hicho kitu mlichopewa
Hicho kitu mlichopewa ni cha thamani kubwa sana,
na si
na si kwenu nyie tu, bali ni kwa taifa zima.
bali ni Na Shivana
Shivana ndio atakayefanikisha hili.
Ila
Ila
wewe na
wewe na mwanao muda wenu umekwisha.
Shivana
Shivana ndiye atakayeliokoa taifa hili.
Hivyo msifadhaike.
Hivyo msifadhaike.
Mungu yuko
Mungu yuko pamoja nanyi.
Shivana, Shivana, inguluvi itutazile. Asante nguluvi, nguluvi ujibite na munyi. Shivana, amana yako inguluvi itutazile mama, tubitage.
Tumeamua kufanya sanaa, tukazeni. Na siku zote katika mazuri lazima kutakuwa na vikwazo vingi.
Ndio, ndio.
Yaani lazima.
You have the point. Yaani jamaa kaongea pointi moja nzuri.
Lazima iwe ngumu. Na lazima iwe ngumu sana. Na ndio maana hata hawa watu ambao wanakuwa wana tafuta habari humu duniani. Wanakuambia kwamba statistics zinaonyesha kwamba duniani tupo watu karibia bilioni 300. Lakini watu wanaomiliki utajiri wa dunia wanakaribia milioni 1 tu na au chini ya. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya huu ugumu ambao hata sisi tunaufikiri, tunaupitia huu. Kwa hiyo hatutakiwi sisi kukata tamaa. Hivi hivi tunavyouza kidogo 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 ndo tunaenda. Waswahili wanasema kwamba ndondondo si chururu, na bandu bandu umaliza nini? Tutafika tu. Kidogo kidogo tunaenda. Tumeuza 2, 3, 4, 5, mwisho tumefikia nchi nzima.
Wahenga wanasema mtembea bure tofauti na mkaa bure. Tupambane.
Sasa tujikite katika kufanya kazi kwa bidii na kuzingatia ubora wa kazi tunazozifanya. Kazi zikiwa bora, bwana wewe, soko tumelichukua.
Odi humu ndani. Odi.
Ah, okay. Ah, mmeigiza wenyewe?
Yeye tumeigiza, si unaona? Mimi huyu hapa. Kama unavyoweza kuona mimi huyu hapa, huyu hapa yule pale. Kama unaweza kuona huyu hapa, huyu hapa yule pale, umeona? Na wengine wako humu tumezagaa hapa kote eneo hili leo, lote eneo hili leo ni shangwe, ni furaha, movie mpya nzuri yenye maadili mazuri. Kwa dada tunaomba utupe support yako. Na tunauza shilingi 2000.
Dada, CD ndio hizi hapa hizi, alafu unaonekana unapenda kweli CD za Bongo Movie.
Hiyo taarifa kakupana? Sio maana yake mpaka mtu anasema mimi mpenzi wa Bongo Movie, afu unanitukana mimi mpenzi wa Bongo Movie.
Mbona kama
Hiyo CD kwanza inaitwaje?
Yote 9 10 hapa chula mweusi. Tumeact sisi wenyewe, yani tunataka kusupport tu dadangu.
Masaa 2 na dakika 23 unaitazama filamu hiyo.
Ina maana ni kweli unachokisema?
Dada, ni kweli kabisa, hakuna shaka. Tunaomba support yako dada, utunge mkono dada.
Dada, hii CD zina maadili hizi.
Kumlazi maadili, kwani umesikia mimi sina maadili?
Unaweza kuangalia na wazazi wako lakini.
Kwani wewe hujui maana ya stop au? Support nikupe wewe.
Support yako inahitajika eh.
Kwa sababu yenyewe chula mweusi.
Okay, hamna shida. Nitaenda kuiangalia kama CD itakuwa nzuri.
Dada, mimi nakuhakikishia na namba zetu hizi hapa.
Mwezi
Hautajuta 2000 tu dada. Hautajuta, hautajuta dada, hautajuta.
Eti chula mweusi na upo huko.
Ina maadili humo.
Wasanii siku hizi.
Sikiliza wewe, sikiliza sister, haina shida, iko siku na sisi tutatoka tu.
Na ndio wale wale.
Haina shida, mchelewagi kuomba lift nye tukitoka.
Unajua mwenyewe ukitoka toka toka Kanumba.
Una hela.
Asante dada.
Asante.
Asante sana dada.
Asante.
Uendelee na moyo huo huo dada.
Ah.
Naona leo babu zali lako leo.
Hiyo dadangu ina namba 1 na namba 2 na ina masaa 2 na dakika 23. Inauzwa kwa bei shilingi 2000 tu. Yaani hiyo CD dadangu ninavyokuambia, hiyo upati kokote zaidi ya kwangu yani. Ni CD bado mpya tumetoa wenyewe.
2000 mimi sina, labda buku tu ninayo.
Sasa dadangu, hapo utakuwa kama unanibana sana. Ungeongeza basi hata 500.
Ninayo buku tu.
Basi poa, nipe hiyo hiyo.
Bongo Movie. Ah, nimekumbuka deki yangu mbovu. Asante kaka.
Deki mbovu tena? Basi poa, nashukuru dadangu.
Asante.
Ah, nashukuru eh.
Asante.
Haya.
Mungu atakujalia.
Haya, atanijalia.
Ah.
Dada, hiyo CD nzuri, CD na maadili mazuri.
CD unaangalia kila lika hiyo dada. Mzee, kijana, watoto. CD safi sana, nimefanya vizuri sana dada hiyo CD.
Kumbe ni Bongo Movie.
Hii Bongo Movie hiyo dada. Hiyo Bongo Movie.
Siangaliagi Bongo Movie.
Dada, nikwambie kitu. Mimi mwenyewe nimo. Si umeona si huyo hapa mimi mwenyewe nimo. Umeona dada? Mimi mwenyewe nimo.
Na we umo?
Hii nipo.
Umo umo ndani?
Si huyo hapa huyo, mimi nipo dada. Si huyu. Mimi mwenyewe nimo, huyo hapa. Umeona? Mimi mwenyewe nimo.
Hey, Yesu na Maria. Hivi mnajua usanii ni kitu kikubwa sana? Acheni kudhalilisha kazi za wenzenu. Hivi ukijiangalia unaweza ukawa msanii?
Dada, kwa nini mimi nisiwe msanii dada, eh? Kwa usiniangalie jinsi mimi nilivyo dada. Humu CD mimi angalia humu nilivyofanya dada, nimefanya vizuri sana dadangu eh. Kwa nini uniambie hivyo dadangu? Mimi mwenyewe kwa siwezi kufaa kuwa msanii.
Ndio maana mimi napendaga kuangalia season za Kikorea.
Hivi dada, mimi nikuulize kitu kimoja. Pale kwenye kibanda chako cha mama ntilie kile wanakulaga Wakorea pale? Si tunakula sisi. Muda mwingine unapika chakula kibovu, sisi tunakula mivyakula yako mibovu, sisi tunakula. Kwa nini sasa mama dada
Usinipande kichwani. Usinipande kichwani. Nilikushika? Nilikulazimisha? Si ulikuwa unakuja mwenyewe kwa njaa zako? Changanya mbaliga, Mungu akuone mbele kwa mbele.
Hata kama lakini wewe muda mwingine sisi unapika chakula kibovu tunakula pale afu una nini?
Ondoka kwangu.
Haina shida, poa tu lakini.
Nenda. Nenda bwana.
Zangu haina tatizo. Sawa, poa, haina tatizo.
Masuperstar itakuwa nyie bwana. Superstar, superstar. Mbagala kuna superstar. Mbagala kuna superstar. Kama sio vibaka tu wanaotaka kuja kuniibia vitu vyangu, eti wanasema superstar. Yaani wasanii watakuwa hawa jamani. Hivyo wanajua kweli thamani ya usanii? Mbagala hamna kitu bwana.
Habari.
Salama za kazi.
Mambo vipi?
Fresh.
Naona ulipita pale barabarani ukaona tunafanya fanya pale promotion, ukaletewa CD pale. Lakini naona umetujibu shiti kweli yani, sijui kwa nini.
Wewe ndo uliambia mimi napenda Bongo Movie eh?
Unajua kiukweli sijawahi kupata muda wa kuzungumza na wenzangu swala hilo kwamba wewe unapenda Bongo Movie au upendi nini. Ila kimsingi tu katika hali ya kawaida, kwa sababu wewe unanifahamu mimi na unafahamu kazi zangu, na mbaya zaidi wale vijana pia unafahamu. Kwa kukuona pale na kukuletea ile CD, kukwambia tunauza tunafanya, hata kama ulikuwa huna pesa basi ungesema tu kwamba bwana mimi sina pesa. Lakini sio unaongea shit, wewe sijui Bongo Movie, si nini wasanii, nini maana yake?
Asa,
Wakati mimi na wewe tunaheshimiana.
ujirani yangu mimi na wewe na zile sijui vinaingilia nani? Eh? Afu tena bora wasanii wenyewe kwa kina Chakuli, ukolea, wewe tunapishana mdoto kwenda chooni hapa eti msanii utakuwa wewe. Msanii alikuwa Kanumba babu wewe. Nyie inahusu. Kwanza tusaidiane siku, samahani sana jirani. Nakwambia msanii acha kama nilivyo.
Okay. Hamna tatizo, sawa. Lakini ndo nyinyi ambao waga mnasema, oh tulikuwa naye, sasa hivi anatupita, alikuwa tu chini, sasa hivi kawa superstar anatupita, ndio nyinyi.
Na tatizo haliwezi kuwepo.
Lakini chanzo na
Hey! Ando, nitawaze mie. Sio kwa wewe. Walianza kabla yako. Na wako wapi sasa hivi? Nyo.
haya.
Hey! Superstar hiyo wewe nani?
Haya.
Tusaribiane siku hapa. Samahani sana babu. Tena pumu sana.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu, sikiza nikwambie mke wangu. Sanaa mimi ndio ndoto yangu. Sanaa mimi ndio furaha yangu mke wangu. Mbona wasanii wengi wametoka katika sanaa mke wangu. Naomba univumilie mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Sele, nimekuchoka. Kila siku sanaa sanaa sanaa. Umekuwa mwanaume wa aina gani wewe? Unatoka hapa unaenda kwenye hizo sanaa zako, unaniacha mke wako mimi nyumbani mjamzito, mlo mmoja. Hivi jamani, mbona huna huruma? Eh? Haya maisha tutaendelea mpaka lini na hizo sanaa zako?
Mke wangu, naomba univumilie mke wangu. Ipo siku tu tutatoboa katika maisha mke wangu.
Nikuvumilie mpaka lini? Ha? Nimevumilia mara ngapi? Mara ngapi nimevumilia humu ndani? Yaani kuanzia leo hizo habari zako za sanaa sitaki kuzisikia. Na endapo utaendelea mambo yako ya sanaa sanaa sanaa, humu ndani nitakachokifanya Mungu ndo atanihukumu, kwa sababu nimeshachoka. Yaani ukiendelea na hizo sanaa zako nitakachokifanya, hey, mwenyewe utashuhudia tena utanilaumu. Yaani sitaki kuanzia leo. Kama utaendelea nitakachokifanya ndo utakijua humu ndani. Hey, hey.
Poa tu bwana, wewe unashindwa kuwa na moyo wa uvumilivu, kunivumilia mimi. Wewe angalia wasanii kibao wametoka katika sanaa, kina The Great wote wametoka katika sanaa, kina Kanumba, wewe ushindwe mimi kunivumilia katika sanaa? Wewe kama una moyo wa kunivumilia basi.
Odi. Sasa dada. Mimi ni msanii wa Bongo Movie. Natembeza kazi yetu inaitwa Chura Mweusi. Ni filamu nzuri, naamini ukiona utaipenda, ina maadili mazuri sana dadangu. Nahitaji support yako dada.
Jula mwichuta. Jula mwichuta maana kwembwa yushi. Maana si mteiye mteiye hajaika kuja mtoi. Usho ukiniambia jula jichuta saizi nyangu. Utanishangaza sana. Kwanza ni udashia nini? Mbwa yushe. Sielewa niona mtu huyu mwechuta chuta anaunu hangi mwengo hangi ni mkia ng'ombe hangi mbwa ima na ushere.
Eh?
Nembwa hii maana siteya kuona vitu vivi hangi ni udashi dashi ya nini hangi. Hangi ni uvundo ani. Maana huyu mwana mbona anga sana aonekana ni mshaye.
Dada, siongee Kiswahili nikuelewe.
Niona wantu dua teika.
Eh?
Ndai. Nisho mdodo.
Nini?
Simwelewa huyu mwana huyu ateto za moto huyu. Huyu hangi ni mkazie.
Ndo nini sasa?
Ah, eze nteiye hivi vintu hivi.
Dada, siongee Kiswahili.
Siteya kuviona atokani kwetu sitakuufya. Toka kwetu sitakuona vintu seivi kabisa. Niona udashidashi unu mwengo. Hangi uinue mabwai bwai hangi.
Dada, siongee Kiswahili.
Sida ushe kuonga kamengana da kuona nganza kuongea hicho Kiswahili uchekunda. Sida ushe. Kamengana da enganza kujibu.
Sasa dada, unafikiri kila mtu akiongea lugha yake tutaelewana hapa?
Vyeja gimbaiji. Hangi jija hii. Yangu.
Ona maana kuongea Kiswahili ujue.
Bwana kama nzeze wa ino nani hii yako uite hemu wewe uvundo.
Igia CD yangu sister, haina shida.
Haya hitadu bwana.
Ah, poa.
Hemu ule.
Mazingwana.
Uvundo anyu. Untageda ite za kuku. Pumbavu kweli yule. Yaani alidhani mimi siwezi kuongea Kiswahili nakijua sana mwenyewe msanii hapa mjini. Pumbavu kabisa.
Shivana mjukuu wangu, najua unanipenda sana bibi yako. Sina zawadi kubwa ya kukupatia, ila nimekushonea hili gauni.
Langu bibi.
Ni la kwako mjukuu wangu.
Nzuri, asante.
Hakika hili gauni halitokaa likachakaa na wala kupauka.
Wakiuza wepa mana, wana wakiuza wepa mana. Kaloleni mwe, kaloleni mwe gamasi katulika vimbambala we.
Toa jiwe. Toa jiwe. Una toto. Una toto. Toa jiwe. Bani mwana aliganga tikyoje tu. China timba mwana mpaka kumulaga.
Shivana mjukuu wangu,
Leta jiwe. Toa jiwe.
mimi na mama yako tumekwisha.
Una toto. Una toto. Una toto. Toa jiwe.
Mama yako na mimi bibi yako tunakufa kwa sababu ya amana.
Leta jiwe. Leta jiwe. Toa jiwe. Una toto. Una toto. Una toto. Toa jiwe. Leta jiwe.
Tafadhali mjukuu wangu,
Una toto.
naomba uikamate hii, uilinde kama nafsi yako. Baraka zangu zote nakupatia Shivana. Najua Mungu yuko pamoja na wewe, atakusaidia. Tafadhali zingatia haya yote ninayokuambia, usipuuze hata moja. Kimbia mjukuu wangu, nenda mbali, usigeuke nyuma kuangalia umauti wa mimi bibi yako na mamako.
Leo nkukung'unta nkumba kankumba. Nkumba kankumba. Na kukung'uta wewe leo. Una toto. Toa jiwe. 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 Toa jiwe.
Tizama, tunakufa kwa ajili ya hii mali. Tafadhali usigeuke nyuma Shivana. Nenda, nenda mjukuu wangu.
Watoto. Mwalimu Yesu Simba mwanangu. Toa jiwe. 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 Leta jiwe. Una toto.
Mashivana!
Simba mwanawe.
Mashivana!
Mwanangu mulaga leo.
Mashivana! Mashivana!
Mumulaga na mulaga. Leta jiwe. Toa jiwe. Mpa.
Mashivana mwanangu! Mashivana!
Toa jiwe. Toa jiwe. Toa jiwe. Toa jiwe umeweka wapi jiwe? Toa jiwe.
Chakudewela mwanangu! Chakudewela!
Toa jiwe. Ba. Toa jiwe bwana.
Chakudewela mwanangu! Chakudewela!
Umepeleka wapi? Toa jiwe.
Ngabuda mimi mwanangu Mashivana! Mashivana mwanangu!
Hey, hey! Maliza! Maliza! Shivana. Shivana we. Shivana. Shivana. Shivana we. Shivana we. Shivana. Shivana. Shivana we.
Shivana we. Shivana. Shivana we. Shivana. We Shivana. Shivana. We Shivana. We Shivana. We Shivana. Shivana. We Shivana. Shivana. We Shivana. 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 Anamwa mwana chandididile kwa. Ha? Basi mwe pashimwonekane chicho cha makuni mwejo. Shivana. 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 We Shivana. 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 We Shivana. Mwandisisile kwa pilelo. Kwandisisile mweje kwa kuturumbua tumbua wewe ane hapa kwapi? Uko wapi wewe? Shivana. We Shivana. We Shiva. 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 We Shiva. Shiva. We Shiva. Shiva. We Shiva. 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 We Shiva. Shivana. We Shivana. Shivana. We Shivana. Ile ile ah, wale Zola Tanuli. Tanuli. Mwekweka unakuja utapita chimuji chimuji pa pa Ho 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 ho. Ala pasolis. Aya.
Kadiri! Kadiri!
Ushimana, toka! Toka, toka. Toka hapa. Ah, toka siku hizi hao. Unataka nini?
Mama kanituma.
Ah, nisubiri hapo hapo. Njoo. Wewe mama amekutuma nini?
Hela ya mpunga.
Wewe unanifuata hadi huko. Mwambie jingine nitamletea.
Haya.
Ushimana. Kamsalimie mama.
Mama. Shikamoo.
Marahaba.
Dada. Naomba msaada.
Msaada gani tena?
Tafuta njia ya kwenda mjini.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Shivana.
Shivana. Ndio unaenda mjini peke yako?
Ndiyo.
Mjini ni mbali sana mdogo wangu. Nitakuelekeza njia ya kwenda barabarani, alafu utachukua gari. Nauli unayo kweli?
Ndiyo.
Sawa, twende. Hapo tu mbele tumefika. Barabara yenyewe ndio hii hapa mdogo wangu. Na mimi ningekupeleka, lakini msaada wangu umeishia hapa. Nakuombea tu safari njema, Mungu akusaidie.
Asante. Nakushukuru, Mungu akubariki.
Nakutakia safari njema mdogo wangu.
Haya, kwa heri.
Nenda mjini, aliponiambia mama.